Pesa za kulipa shule mimi wewe wazijua, wajua mimi nazitoa wapi, lakini wewe mpaka waraukaruka asubuhi hii kwa wanaume. Kama sio malaya ni nini wewe wako? Sofia, usinipande kichwani. Sofia, unataka kunipanda kichwani? Usinipande kichwani Sofia.
Nilikuwa namuulizia kijana mmoja yuaitwa Mwandogo, ni mlemavu.
Mwandogo?
Ndiyo, yaani yeye mwenyewe ni mweusi. Alafu ana mguu mmoja.
Ah, unamaanisha naelekea mazishini?
Mazishini?
We mtoto, tena mimi naongea naye naongea jitoto, we jitoto halinijui hili jitoto hili. Hili litoto nitalikomesha hili jitoto hili. Na ubandike chai kwa twende zetu msibani.
Nasikia mamake Mwandogo afariki.
Make Mwandogo ametuna.
Ndiyo.
Ah, inna lillahi. Kwa hiyo yani make Mwandogo kwa hiyo amefariki.
Ndiye, na isitoshe zile pesa ziko mule mule ndani kwao.
Kwa hiyo Mwandogo ndo ana pesa.
Ana pesa kwa ajili hata mamake pia kumpeleka hospitali.
Oh. Sasa ndo nimeanza kupata picha. Kumbe Rajabu na Mwandogo kuna mchezo ulikuwa unanichezea. Sema nini? Acha mimi niende zangu kuzifuata.
Angalia, hebu kaa utulie.
Ndiyo, nimewapata na nimeenda waonyesha kule mahali husika kwenye kunafaa kuchimbwa kaburi.
Jamaa bado ziko.
Wasafi, tulia, hapa kutaki papara. Wajua watu ni wengi hawa. Wakijua kuna hela, hatuzipata.
Ila tatizo, kitu kinachozidi kunihuzunisha zaidi ni kwamba wakati wanaendelea kuchimba, wakati walikuwa wamefika magotini, wamekutana na mwamba wa jiwe. Na ikabidi sasa niwaonyeshe tena sehemu nyingine ya kuchimba hiyo kaburi. Ila sasa kitu kinachozidi kunichanganya zaidi ni kwamba wamedaisha ile pesa waliokuwa wameisema ni kwamba tuwaongeze tena pesa nyingine.
Ah, ndipo pesa ngapi?
Hiyo pesa waliosema si kwamba ni nyingi sana, ila tatizo kwa sasa kuipata kwa mtu mmoja inakuwa ngumu.
Mtu mwenyewe simuoni hapa mazishini. Toka kitambo niko hapa na sijamuona. Ako wapi?